La TAG Kiwalani, kuna kanisa lisiloonekana ndani yake. Hapo hujanielewa. Ndani ya kanisa la Kiwalani kuna kanisa lisiloonekana, hilo analijua Mungu peke yake. Nataka ulijue? Una hamu ya kulifahamu? Kanisa lisiloonekana ni la wale watu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Hao ambao wameorodheshwa pale, majina yao malaika wanajua, kuzimu inajua, shetani anajua kwamba hawa ni wateule wa Bwana, wanafahamika. Hilo ndilo lisiloonekana. Ndio maana akasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Waitwao ni wengi sana, lakini wateule ni wachache. Ana maana gani? Kwamba katikati ya waitwao kuna wateule hapo. Katikati ya kundi walioitwa kuna walio wateule. Ukiwa wanafunzi 100 darasani, hapo kuna ambao mkipewa mtihani, kuna wakati upata 0, kuna wakati inuka na Tanzania 1, kuna wakati upiga 2, kuna watapiga 1 ya 7, kuna ambao watashika kinara Tanzania nzima, na wote walikuwa darasani, na wote walimuelewa mwalimu, na wote walifundishwa, na wote walikaa, na wote ni wanafunzi. Lakini kwenye final huyu anatoka na 2, huyu anatoka na 0, huyu anatoka na 1, huyu anatoka kakosa kabisa. Lakini why? Wote walikuwa darasani. What is the problem? Kuna ambaye amejisahau, kuna ambaye yuko active. Kujisahau ni kutotilia maanani yale ambayo unaambiwa. Kujisahau ni kutotilia maanani. Kwa kuna ambaye akiambiwa what is the physics, what is the history, anatilia maanani, anasikiliza kwa makini, alafu anatumia learning capacity ili aelewe vizuri, alafu anakamata, alafu anaiweka ndani, alafu anatembea na kariri, alafu anaenda akiwa anajua mbele kuna final, mbele kuna mtihani, mbele lazima nipimwe, mbele lazima niangaliwe, nilichojifunza je kiko sawa sawa ama nilikuwa na uzuria bure? Anajua kuna mtihani, kwa hiyo halali halali. Lakini ambaye yana fight 4 years from 4 years, 4 years for food, wanasemaje? Ambaye yeye anapambana tu miaka 4 ili ya chakula, yeye hana mpango. Amka tusome, yeye shuka ndo rafiki yake. Amka tule tukapitie pitie ma perfect, mimi nimechoka, nimelala. Huyo hana future, huyo hana safari. Safari yake inakatika njiani kwa sababu hana mipango, hana utaratibu, hana future ya mbele, hana. Sikiliza kanisa hili, wewe ulio mahali hapa, kuna mahali unaelekea, kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaelekea. Haupo tu hapa bure, kuna mahali tunaenda. Kwa hiyo don't waste the time. Sipoteze muda. Silale. Sio kabweteka. Usisahau. Haleluya. Usisahau. Biblia inasema wakati Yesu anaeleza wanafunzi wake kwa habari ya kuja kwake, kwa habari ya siku ile ya mwisho, anawaambia watu wawili watakuwa kitandani wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wanawake wawili watakuwa wanasaga ngano kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja Kwenye Luka, mkumbukeni mkewe Lutu, mkumbukeni mkewe Lutu. Sikiliza, sio kwamba Lutu hakusikia kishindo kinatokea nyuma, maana ile imeshuka nguvu ambayo sio ya kawaida. Maana yule mama anageuka nguzo ya chumvi nyuma ya mume wake, na agizo limesema usiangalie nyuma. Kwa hiyo no matter ni nani amekuwa chumvi, Lutu alichoangalia